Askari mmoja wa chombo kimoja cha ulinzi alikatwa katwa vipande kama nyama na hawa hao kafu. Mheshimiwa Rais Mkapa, Mungu amrehemu, alipopata taarifa hizo alifumba macho. Nafikiri nikisema alifumba macho unajua alifanya nini. Sasa wakati mwingine kuna watu wanalazimisha mamlaka zionekane kwamba ni korofi, lakini sio kweli. Mimi nadhani haya matukio yapo. Nimejaribu kuanzia awamu ya pili, nikaja awamu ya tatu, awamu ya nne. Utakumbuka tulikuwa na mtu anaitwa Dr. Mvungi kwenye Bunge la Katiba, kama utakumbuka. Dr. Mvungi alikuwa ni mwanasheria mzuri. Dr. Mvungi alikuwa ni kati ya wasomi wazuri sana katika nchi yetu, na alikuwa anapambana kwa ajili ya katiba mpya. Alivamiwa na majambazi, awamu ya nne ilikuwa ile, akauawa Dr. Mvungi, kama mna kumbukumbu, mmesoma historia, akauawa na watu wasiojulikana, lakini wale walikuwa ni majambazi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwanaharakati Cyprian Musiba ambaye tumemfuata kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye mambo mbalimbali. Musiba, kwa sasa taifa letu tunajua mengi yanayoendelea na kila kona kuna maneno mengi ambayo yanasemwa kutokana na yale ambayo yanaendelea. Kwanza, moja kati ya matukio ambayo yanaendelea ni kuhusiana na swala la watu kupotea, utekaji. Mwisho wa siku swala hili limezua taharuki. Labda kwa upande wako kwanza una maoni gani katika hilo?
Kwanza ni kushukuru ndugu yangu mwandishi wa habari. Swala la kupotea na kutekwa kwa watu ni swala tata na ni swala mtambuka sana. Na sisi kama nchi hakuna mtu anaweza kufurahia vitendo kama hivyo, kwa sababu vinatweza utu wa mtu. Na ukiingia kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kulindwa kwa raia ni haki yao kikatiba. Haki yao kikatiba. Kwa hiyo si mambo mazuri ambayo tunaweza tuka entertain kwa mtu ambaye anaheshimu haki za binadamu pamoja na mambo mengine ya msingi katika utu wa mwanadamu. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba ni mambo mabaya, hayastahili kuyazungumza kwa ufupi. Ni mambo ambayo yanastahili kupingwa na kila mwanadamu, kwa sababu haki ya kuishi ya mtu ipo kwa mujibu wa katiba yetu ya nchi. Lakini jambo kubwa ambalo wakati mwingine limekuwa linanishtua ni pale ambapo baadhi ya watu wanajitokeza na kumlaumu kiongozi mkuu wa nchi. Sidhani kama Mheshimiwa Rais anahusika, sidhani, kwa sababu unajua urais ni taasisi na rais kuna maeneo fulani amekasimu madaraka, na rais yeye ni muongoza njia, anaongoza njia. Kumlaumu yeye moja kwa moja hata matukio ya kwenye familia ya mtu si jambo jema, ingawa kiongozi mkuu wajibu wake pia ni kuangalia usalama wa raia kama amiri jeshi mkuu kupitia kwa waliopewa mamlaka ya kulinda mali, utu na taifa kwa ujumla wake. Lakini mimi huwa nasikitika sana pale watu wanapomshambulia Mheshimiwa Rais kana kwamba yeye ndiye anahusika. Mauaji yapo, utakumbuka wakati wa awamu ile ya nne, tuseme awamu ile ya Mzee Mwinyi, kama utakumbuka. Kuna mwandishi wa habari alikuwa anaandika habari, kama sikosei, anafuatilia mambo ya hifadhi za taifa, anaitwa Sambo de Katabaro.
Alikuwa ni kati ya waandishi maarufu sana. Najaribu kurudisha nyuma alafu tuende mbele. Katabaro alikuwa anazungumzia namna hifadhi zetu zinavyovamiwa na baadhi ya watu wanavyoingia kule na mambo mengi alikuwa anaandika. Mwisho wa siku aliuawa na watu wasiojulikana. Ilikuwa ni awamu ya pili. Awamu ya tatu utakumbuka kilichotokea Unguja na Pemba. Bahati nzuri mimi nikiwa mwandishi wa habari nilikuwepo pale kwenye uchaguzi ule wa 95, 2000, 2005 nilishiriki kama mwanahabari. Hali kule ilikuwa ni mbaya sana, na kwa mtu anaye hubiri amani ukimwambia tuingie kwenye matatizo hatakushangaa sana. Hali ya 95, 2000 na 2000, 2005 kwa upande wa Zanzibar ilikuwa hali mbaya sana. Kwa hiyo kwa mtu mpenda amani hawezi kuentertain vurugu hata mara moja. Walikufa watu. Nakumbuka mimi kuna FFU mmoja wa jeshi la polisi kule Pemba alizikwa kwenye kaburi na wale waliojiita wale wakafu wale. Kafu ilikuwa na watu wao hatari sana. Walimzika yule FFU akiwa mzima. Akiwa mzima kabisa. Walimkamata, bahati mbaya aliingia kwenye anga zao, wakamzika akiwa mzima. Na walikuwa ni watu wa kafu wale. Na sijui walikuwa wametoka wapi, lakini ni matukio ambayo yalikuwa ni ya kustaajabisha sana. Ubago pale tuliitwa waandishi wa habari, tukaenda kijiji kimoja kinaitwa Ubago pale. Nafikiri ni kaskazini Unguja kama sikosei. Askari mmoja wa chombo kimoja cha ulinzi alikatwa katwa vipande kama nyama na hawa hao kafu. Mheshimiwa Rais Mkapa, Mungu amrehemu, alipopata taarifa hizo alifumba macho. Nafikiri nikisema alifumba macho unajua alifanya nini. Sasa wakati mwingine kuna watu wanalazimisha mamlaka zionekane kwamba ni korofi, lakini sio kweli. Mimi nadhani haya matukio yapo. Nimejaribu kuanzia awamu ya pili, nikaja awamu ya tatu, awamu ya nne. Utakumbuka tulikuwa na mtu anaitwa Dr. Mvungi kwenye Bunge la Katiba, kama utakumbuka. Dr. Mvungi alikuwa ni mwanasheria mzuri. Dr. Mvungi alikuwa ni kati ya wasomi wazuri sana katika nchi yetu, na alikuwa anapambana kwa ajili ya katiba mpya. Alivamiwa na majambazi, awamu ya nne ilikuwa ile, akauawa Dr. Mvungi. Kama mna kumbukumbu, mmesoma historia, akauawa na watu wasiojulikana, lakini wale walikuwa ni majambazi. Umeelewa? Na kwa taarifa zilizokuwepo kulikuwa na kutoelewana kwenye chama chao. Kulikuwa na kutoelewana kwenye chama chao. Kuna watu waliokuwa wanaiunga mkono serikali na kuna watu ambao walikuwa hawaungi mkono serikali. Sasa utamlaumu kwamba rais ndo kaua? Tunakumbuka tulikuwa na Dr. Ulimboka, migomo ya madaktari sijui nini, alikuwa ni mwanaharakati yule, msomi, mmoja wa wasomi wazuri, Dr. Ulimboka. Alichofanyiwa kila Mtanzania anajua. Tulikuwa na mwandishi wa habari anaitwa Saidi Kubenea, kumwagiwa tindikali kwa sababu ya magazeti yake. Kulikuwa na Abu Solomon Kibanda, mmoja wa waandishi wakubwa sana katika nchi yetu. Mpaka leo kama sikosea ana jicho moja tu. Kwa hiyo wakati mwingine waandishi wa habari mwe mnajaribu kutafakari na kuuliza wale wanaomshambulia rais na kitu ambacho kinanisikitisha sana, wakosoaji wa mheshimiwa rais wetu wanakosoa kuanzia awamu hii ya kwake. Unajua, unapokuwa unataka kukosoa kama mwanasiasa, review haya matukio ya kutekwa na kupotea kwa watu, jaribu kureview kwamba kilitokea kipindi fulani hili, ikatokea kipindi fulani hili, na leo pia hayo matukio yapo. Hakuna mzazi au baba au mama ambaye anaweza kufurahia kitendo cha mwanae kutekwa na kupotea ama baba yake kutekwa na kupotea. Ni matukio ambayo kila mtu anayapiga vita. Na ninachoamini mimi, Mheshimiwa Rais wetu Alitoa taarifa na akatoa commanding kwamba anahitaji ripoti, na akasema haya matukio hayawezi kuwa sehemu ya maisha katika nchi yetu. Alisema Mheshimiwa Rais. Hata kabla ya wiki moja haijapita tangu rais aseme kwamba ufanyike uchunguzi, wapinzani na baadhi ya wanaharakati wakaanza kumwataki Mheshimiwa Rais. Sio jambo zuri. Yaani pamoja na kwamba rais ameonyesha utu wa binadamu, ameonyesha heshima kwa wanaopotea na kutekwa, kwamba sasa tuunde tume na nataka ripoti. Watu wanaharakati wakaanza kumwataki Mheshimiwa Rais. Sasa ukitafakari zaidi unajiuliza, wanamwataki kwa sababu gani? Wanamshambulia kwa sababu gani? Kwa sababu kama walichokuwa wanataka amefanya, na yeye anasubiri ripoti, then ile ripoti itatangazwa mbele za watu. Kwa nini mnamwataki? Kwa hiyo ukitafakari sana, tukisema kwamba haya matukio ya utekaji na kupotea hata Marekani yapo, hata Uingereza yapo, hata Israeli huko. Leo Israeli wanawaua Wapalestina bila hatia. Ni mfano ambao tunatoa. Yaani Palestina, wakina mama wa Palestina na watoto wa Palestina wana haki ya msingi ya kuishi kwa mujibu wa sheria za kidunia. Wana haki ya msingi ya kuishi. Kwa hiyo matukio haya yapo. Niliwahi kusema siku moja hapo nyuma kwamba Uingereza ambapo kuna hiyo Scotland Yard, kuna mtoto aliwahi kutekwa, mpaka leo hawajampata, 2011 kama sikosei. Mpaka leo hajapatikana. Na hiyo tume imeundwa mpaka leo inafanya uchunguzi tangu 2011. Kwa hiyo Marekani karibu watu 317 kwa lisaa wanakutana na matukio hayo. Katika hao 317, 117 wanauawa kabisa, yani wanapotea. Waliobaki wanakuwa ni majeruhi, wanakuwa ni vilema. Hiyo ni Marekani yenye security ya hali ya juu sana duniani pamoja na Uingereza. Kwa hiyo unapomshambulia Mheshimiwa Rais wa Tanzania kulingana na haya matukio, hahitaji kushambulia. Mimi nadhani tushauri zaidi, kwa sababu ulinzi wa Watanzania uko mikononi mwetu sisi sote. Pamoja na kwamba katiba ya nchi kuna watu waliopewa mamlaka ya kuhakikisha kwamba raia wetu wa nchi yetu wanakuwa salama masaa 24. Kwa mujibu wa katiba kuna watu waliopewa hayo mamlaka. Lakini ulinzi wa Mtanzania unaanza kwako mwenyewe. Kwako mwenyewe. Yaani kama Mtanzania lazima uangalie. Unapokuwa unatembea mbele, unaangalia kulia, kushoto, mbele na nyuma. Ukienda hatua 10, unaangalia kulia, kushoto, mbele na nyuma. Ni wewe mwenyewe na familia yako. Kuna matukio ya watoto wadogo kutekwa kama mtakumbuka. Dodoma kuna familia ya watoto watatu, mama na watoto wake wawili wakubwa tu, waliuawa kikatili sana, na jeshi la polisi kama sikosei limeshawatia mbaroni waliofanya hicho kitendo. Kwa hiyo sio kwamba vyombo havifanyi kazi, vinafanya kazi. Wanajitahidi kabisa kufanya kazi kulingana na uwezo tulio nao.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.